Mungu sisi kina baba ametujalia hawa wanawake kuzifanya ni ayatu mar'ia, kwa sababu mwanaume kwa siku ili awe mzima wa kiafya inatakiwa awaze tendo la jimai, tendo la seksi kwa kutwa mara 5 mpaka mara 7. Inatakiwa fikra yake kama ni mzima. Kuna irbatu min arrijali, kwa Kiswahili tunamuita tohash, kasimuliwa ndani ya Qur'ani. Kuna mtu haingii baleghe, hana hamu ya wanawake na hana matatizo yoyote, huyu pia hata kutusalisha ni mushkila. Sasa kuna mtu ambaye akishakuwa tu anaingia baleghe kuanzia miaka 15 hiyo anakuwa mtu mzima na vitu vingi vinabadilika katika mwili, sauti inabadilika. Sasa akiingia wakati huo huwa anapenda sana mambo ya wanawake, anapenda kujamiana, tendo la jimai. Sasa ulama wanasema iktashafna, tumegundua, tumefanya ufumbuzi, mwanaume alokuwa siha yake ni mzuri, haina matatizo, inampasa kwa siku awaze tendo la kujamiana na mwanamke mara 5 mpaka mara 7. Hii hisia lazima impitikie, na kama hapati hisia hiyo ana matatizo. Hii anawaza, lazima hii hisia imjie. Ama mwanamke vile alivyoumbwa, wakadhalika khuliqna, hivyo ndo tumeumbwa sisi wanaume. Ama mwanamke vile alivyoumbwa, yeye huwaza tendo hili la kujamiana kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Angalia different, kuna tofauti kubwa sana, mwezi mzima, lakini wewe unawaza kila siku mara 7, kwa sababu yeye ana mapambo ya kukuvutia wewe 99. Wewe kwako una mapambo mawili, sina haja ya kuyataja anayovutika nayo. Na yeye hawazi mpaka aingie kwenye juti katika mzunguko wake mutahaidha. Kwa hiyo mar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke kwa mume yeye ndo transformer, ndo jungu la utu.